President yetu, president yetu, gavana yetu Abdi Guyo, not three term. Tuwezi sema three term. Three term ene ore? Two term. Okay. Asante, Mungu abariki na umere yetu.
Viongozi kutoka jamii ya Borana hii leo wamejitokeza na kudhihirisha umoja wao chini ya gavana wa kaunti ya Isiolo Abdi Guyo. Wakiongea mjini Isiolo, viongozi hao wamewapuuzilia mbali viongozi kutoka Marsabit na Mandera ambao wamekuwa wakitatiza uongozi wa gavana Abdi Guyo.
Mimi kwa majina ninaitwa Golo Boru Dida. Mimi ni Mborana mzaliwa wa Merti, lakini sasa ninaishi Isiolo. Na hapa mbele yako, Your Excellency, kuna jamii ya Waborana. Hawa jamii wa Borana ni jamii sita. Na hawa jamii sita tuko na jamii ya Warjida, tuko na jamii ya Karayu, tuko na jamii ya Digalumatari, tuko na jamii ya Dambenono, tuko na Fulele, watu Karchabdu pia. Lakini wale jamii wengine ambaye ni Borana pia, lakini hawako katika mkutano hii ni Sakuye na Gabra ambaye pia ni wa Borana. Lakini wale wako hapa sasa ni wale tunaita Borana Gutu. Hapa sasa ninachukua hii nafasi, Your Excellency Sir, kwa kuarifu ya kwamba Isiolo County imesumbuliwa sana na viongozi kutoka county wa Marsabit na Mandera. Sisi tunakuomba hawa watu wanasumbua kaunti yetu waache kutusumbua, na wale jamii watu kama 10 ama 9 wanakusumbua kila asubuhi, kila jioni, wanaenda kustaki Kayole kwako, wanaenda kustaki Muumina kwako. Sisi tunaridhika na viongozi wetu wale ambayo wamechaguliwa, tuko imara na hawa na kaunti yetu iko imara.
Mimi kwa majina ninaitwa Ahmed Wako Happy, ni Secretary General wa Jima na member of Borana Council of Elders Governing Council. Sisi leo hapa tumekutana kupinga watu wengine wachache waliofuruga Isiolo hii. Sisi tukiwa Waborana, kama Waborana, Waborana ni watu wanapenda usalama. Waborana ni watu wanapenda kuishi na watu, na tumeishi hapa Isiolo na jamii nyingi, jamii ya kila kabila. Sisi ni mandugu na ni watu wanataka maendeleo. Sisi tunasumbuliwa hapa na watu wachache wale hawataki maendeleo na wanataka kuchukua utawala na dirisha. Tunawaambia pole sana, kitu ya kwanza.
Hata hivyo, walikuwa na ujumbe huu kwa Rais William Ruto pamoja na wakilishi kina mama Isiolo Mumina Bonaya na gavana wa Isiolo Abdi Guyo.
Kwa hivyo tunakuomba Rais wetu wa Jamhuri wa Kenya, hawa watu waache kukusumbua, waache kupeleka propaganda ya uongo kwako. Sisi tuko imara, na wasikutishe ati wanasema wao wataenda kwa Wamunyoro. Sisi hapa Isiolo hatuko na Wamunyoro, sisi tuko imara, sisi ni Waborana. Hawa watu wanatumia jina ya Waborana kuwadanganya. Wasikudanganye na wasikutishe hata kidogo.
Sisi tunapenda leo Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto atusikize vizuri. Kama jamii ya Borana, sisi hakuna mtu yoyote ama kiongozi yoyote yule anayetuwakilisha yule tulituma kwake, na wale walienda kuzungumza kwake porojo, hakuna mahali wanawakilisha. They are all political rejects.
Na hata mmoja wao sio leaders, hata kijamii ni brokers ya siasa. Kwa hivyo tunaomba hawa watu wasisikizwe. Sisi tunazungumza kwa niaba ya Borana wa Isiolo. Sisi wa Borana Isiolo tunataka maendeleo, tunataka usalama, tunapenda kuishi na jamii wale wanaishi hapa wote, lakini kuna uvurugu hawa waliunda pamoja na kiongozi gavana ya Marsabit. Wanataka kutuletea shida ya Marsabit ile ilipitia kutuletea hapa, na sisi hatuko tayari. Tangu impeachment ilianza, Mheshimiwa Rais, kama unakumbuka siku ile ulikuja hapa, huyo gavana wa Marsabit alisema wazi, tutarudi Isiolo tupange. Mpango ile yeye alipanga ni hii vita na watu kukosanishwa, ni hiyo fitina. Wewe mwenyewe unaweza kukumbuka, sisi hatukubali hata kidogo. Tangu impeachment, sisi wale watu tunataka usalama na wale watu wana support gavana wetu, tulikuwa tunakaa na usalama. Hakuna kitu hawa watu hawajafanya, ni watu wachache wamejaza ofisi, wamejaza mawe, wamejaza kisu, rungu, kila kitu, hawakubali mtu yote aingie hapo. Na sisi tulikuwa tunatii heshima na mawaida ya Speaker Amason Kingi, vile alituambia na akatupatia hiyo mawaida, usalama na kuleta watu pamoja ndio tunataka sasa. Tukakubali sisi ni wengi na tuna nguvu, tunaweza kupita juu yao tuingie ofisi, lakini tuliwacha hapa viongozi wetu wakapanga, wakasema hata assembly iende mashinani huko Oldonyiro. Tunaomba kwa unyenyekevu rais wetu atupatie nafasi tufike mbele yake. Tunaomba mara ya pili, mara ya tatu tena. Sisi tangu impeachment ya uvurugu wa Isiolo ianze, hata mara moja hatujaenda mbele ya rais, hatujaenda Ikulu. Hawa lakini wameenda mara tatu, na hiyo mara tatu yote walikuwa wanatumia jina ya uongo, wanatumia jina ya UDM, wanatumia siasa ingine ya uongo, mara wanatumia kiongozi ya Marsabit na wakafika mbele yako. Tangu wakati huo unakumbuka wamekuambia nini? Ulijaribu kuwasaidia lakini hawana nguvu ya kupata vile wanataka. Hawana hiyo nguvu, hawana usaidizi ya wananchi, ni watu wachache. Na hawa ni biashara yao tu ya kisiasa hawa wanafanya.
Mimi naitwa Borugolicha, retired inspector police. Kama mjajua, mimi nimesimama hapa ajili ya mambo mbili tu. Kitu ya kwanza, shukrani kwa rais yetu Ruto, sababu yeye president ya tano ile watu yeye alitupatia kwa Kenya, wanafanya kwa serikali, PS, CEO wengi sana toka Isiolo na machairman, hatujawahi kupata hapa mbeleni. Serikali ya Moi, serikali ya Uhuru tujapata hiyo, lakini leo tuko ndani ya serikali. Kweli ama uongo? Tuko ndani ya serikali na tutawacha serikali ile ingine. Impeachment ni lazima. Impeachment inakuwa ingine na fail, ingine na faulu. Baada ya hiyo kazi ndio naendelea. Itoka mwezi wa 6 tumeshindwa. Siasa ya jikoni, natoka kwa jikoni nakimbia watu 5, watu 10. Hata mimi nilikuwa mmoja wao June kuingia huko ndani, lakini nilifuata nikaona hapo hakuna kitu, ni ku waste time. Watoto wetu sahi wanakosa basari. Impeachment ya gavana yetu alikuwa watu wawili peke yake, alibaki 16 walienda kufanya impeachment, lakini walikunya maji. Itoka kati hii leo spika yetu iko na MCA 13. Kweli ama uongo? Inabaki 5 peke yake. Hata hiyo 5 tunawaomba waende wafanye na hiyo timu ingine kazi pamoja, sababu sisi hii kaunti tunaanza kukosa, sababu kama hakuna maendeleo, basari hakuna, watoto wa maskini wanakaa nyumbani, watajiri watoto wao wanapeleka shule, alafu wanatumambia turudi kwa ile siasa ya jikoni. Hiyo tumekataa. Ile pali tuko kwa serikali ya Ruto.
Hata wakisema waende kwa Kikuyu watachoka. Hiyo sisi hatuendi, sababu leo ndo tuliona matunda. Na iko wa vijana yetu wale walikuwa wanafanya county, wajinga kidogo walidanganywa, wakachelewa hapa, wakajikosa kwa payroll. Naomba wale iko kwa county waangalie hata hiyo vijana warudishe kwa payroll. Na sisi tuko imara na spika yetu na gavana yetu, waende wafanye kazi pamoja. Hii maneno ya kurudi chini mwaka moja na nusu, maendeleo tutatoa wapi kama tutalala? Saa hii Borana ndio hawa. Digalu iko hapa, Matari iko hapa, Karayu iko hapa, hawatu na Wajida. Hakuna Sakuye iko hapa. Hakuna Sakuye iko hapa, Dambenoni yetu yote 100%. Hakuna Sakuye iko hapa, hakuna Gabra iko hapa. Hii yote ni Borana. Wakisema Borana Borana bade, kwani na sisi hapana Borana? Sisi hapana Borana. President anajua ni nini naendelea Isiolo. Kwa hivyo gavana tuko na yeye 24/7. Hata wakifanya nini, sisi kwanza kama mimi my client Digalu Matari 100% kwenda Mongo 100% Digalu Matari. Gavana yetu umerepi yetu atufikishe kwa president.